Katika mkutano wa kampeni, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ili kuhakikisha mapinduzi makubwa yanafanyika kwenye sekta ya kilimo, serikali itajenga vituo 50 vya kuhifadhi matunda kwa ajili maafisa ugani maalumu kwa ajili ya zao la parachichi, sambamba na kuweka ruzuku kwenye dawa na mbolea za ugani kwa ajili ya parachichi. Katika hatua nyingine, ameweka wazi kukamilishwa kwa ujenzi wa barabara Itoni- Manda ili kurahisisha usafirishaji wa malighafi za madini, huku pia akibainisha hivi karibuni kuanza kuchimbwa kwa madini hayo ya Liganga na Mchuchuma.
Tutajenga uwanja mpya wa ndege, na katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege ndiko tutakakoweka haya maeneo ya hifadhi ya parachichi, ili zikiwa tayari zinachukuliwa tu na kuruka. Tumeamua kujenga vituo 50 vya kukusanyia na kuhifadhi parachichi ambavyo vitakuwa na mitambo ya baridi ya kuhifadhia parachichi. Kuna miradi mikubwa ya Liganga na Mchuchuma imeelezwa vizuri hapa. Ni wataarifu kwamba tuko katika hatua za mwisho na mwekezaji mpya wa mradi ule, na tutakapomaliza uchaguzi tukishatulia, mwekezaji ataanza kazi ili vijana wetu wapate ajira.
Awali wakieleza mahitaji ya wakazi wa majimbo ya Njombe, wagombea ubunge wamesema kipaumbele kikubwa ni barabara, maji, uwanja wa ndege na viwanda vya kuongeza thamani za mazao.
Zao la chai ni uchumi wa Njombe, ni maisha ya wananchi wa Njombe. Tunakuomba sana mgombea urais, utusaidie tuweze kuhakikisha kwamba viwanda vya chai vinaendelea vizuri.
Kwa kuboresha hivyo huduma ya afya umeweza kusaidia kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi.
Wanachokuomba wananchi wa jimbo Lupembe, barabara hii inaunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Morogoro. Wanaomba jambo hili, matumaini yote yapo kwako kwamba wewe ndio mtu pekee utamaliza barabara hii.
Sasa hivi barabara ni nzuri, na kama umeweza kufanya pale, tuna imani kutoka Lusitu mpaka Njombe nako kutakamilika, kwa sababu mkandarasi alishapatikana.
Kwa upande wao, wakazi wa Njombe wametoa hisia zao kuhusu miradi iliyofanywa na wanachotaka katika miaka 5 ijayo.
Tunaamini mama akirudi Oktoba, barabara zetu kama hizi za Ludewa atazikamilisha.
Lakini kwa huku kusini pia tulikuwa hatuna chuo kikuu. Kitendo cha kupata hiki chuo kikuu huku Njombe kwetu sisi ni furaha. Watoto wetu pia hawataenda mbali, itatupunguzia gharama wazazi.
Naamini tukiletewa kiwanda cha kuchakata mazao ya viazi, mazao ya ngano na mahindi, sisi Makete tutaendelea kusonga mbele na ajira zitapatikana sana kwa vijana.
Kwa mfano Njombe tunafurahi ametuletea chuo hiki. Chuo kwa mkoa wetu wa Njombe kitaleta fursa nyingi.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.